Kombe la Muungano ambalo timu yetu itasafiri siku ya Jumatatu na Jumanne inshallah, nafikiri itakuwa ni mchezo wetu wa kwanza kwa mujibu wa taarifa za awali ambazo nimezipata. Jumanne unaweza kuwa mchezo wa kwanza wa kombe la Muungano la Yanga. Utaratibu wa Yanga kama nilivyosema haujabadilika. Pia sisi ni mabingwa watetezi wa kombe la Muungano. Kwa tunasafiri na kikosi chetu chote. Naomba waandishi mkaboldi hapo, kikosi chote kitasafiri kuelekea Zanzibar.
Full mkopo.
Mchezaji pekee ambaye ana mashaka ya kuto kusafiri ni kuto kucheza, sio kusafiri, kuto kucheza ni Buba Jameni, kwa sababu amepata shida kidogo ya enka na atakuwa nje ya uwanja kwa siku 10 mpaka 13. Kwa hiyo anaweza akasafiri akaenda kuponea huko huko Zanzibar, na akiwa fiti akiwahi anaweza kutwanga vile vile, lakini wengine wote, Depu ameshapona, Emmanuel Mwanengo ameshapona, Abutwalib Mshery alipata shida kidogo kwenye maandalizi yetu mechi ile na Pamba, lakini ameshapona alhamdulillah. Kwa hiyo hatuna injury nyingine yoyote ukitoa Buba na wale wawili ambao ni wagonjwa mpaka mwisho wa msimu kwa maana ya Mzize na Gibson Jeff. Kwa hiyo Wazanzibari wajue kiwanda cha burudani kinasafiri chote kwenda kupeleka burudani sasa pale viwanja vya New Amaan Complex. Tunakuja tukiwa kamili na Yanga huwa hatutaadishi Arif BT, hapana. Tutaangalia mpinzani na tutapanga dozi inayostahili na huyo mpinzani. Yes. Kwa hiyo watu wote ambao mmethibitisha kwamba mnakwenda kushiriki Muungano, nitumie fursa hii kwa unyenyekevu mkubwa kuwaambia mmejichanganya pakubwa mno. Kama mlifikiri timu yetu itabakia nyumbani alafu nyie mje kule mpate kikombe kirahisi, sahauni hizo habari. Upo uwezekano kama watu hakutakuwa na kukimbiana kimbiana, upo uwezekano mkapata dabi ya kwanza tarehe 29, dabi ya pili tarehe 3.
Tarehe 3.
Sisi tuko tayari kuhakikisha zile mara 10 tulizowaambia tunataka tuwashone ziwahi mapema. Kwa hiyo tunaomba dua tarehe 29, wakijichanganya kwenye mfumo tutaishi nao mazima pale pale New Amaan Complex. Wakitoka hapo tutakuja kuishi nao pia mazima kwenye Kariakoo Derby hapa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo wao watachagua safari hii, aidha wasuke peke yake au wasuke na kunyoa, vyote vinawezekana.
Kusuka na kunyoa.
Watachakusuka na kunyoa, maana yake ipigwe dabi ya kwanza Zanzibar, ikapigwe dabi ya pili ligi kuu hapa bara. Wakitaka kusuka peke yake watatusubiri sasa huko.
Ligi kuu. Ambako huku ni lazima sasa.
Huku sasa kama kifo. Huku nowhere to hide huku.
Eh?
Ulipo tupo, ulipo tupo. Na hii dabi inayokuja tarehe 3, niwaambie wanachama wetu wa Yanga, tusiingie kwenye mitego ya kusahau maandalizi hapa ya kombe la Muungano tukawa nguvu kubwa kwenye mechi moja. Tunajua sisi nini cha kufanya kwenye mechi ya Muungano, tunajua nini cha kufanya kwenye Kariakoo Derby. Najua kila mmoja anafahamu umuhimu wa michezo inayofuatia mbele. Tuzipeni umuhimu hizi mechi kwa nafasi zake na maandalizi yake. Mechi hii inaweza kuwa mechi ambayo inaweza kuweka katika nafasi nzuri za mbio za ubingwa. Kwa nataka maandalizi yetu wana Yanga yasiyo tu maandalizi ya mechi, yawe maandalizi ya kujiandaa kutafuta uchampioni. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, tuwe na afya njema, tujiandae vizuri, tuandae timu yetu, tukashiriki Muungano, tuje kwenye ligi tuende. Na unajua ligi kuna Kariakoo Derby, yes, lakini baada ya hapo kuna mechi zaidi ya 10 tena za ligi za kucheza. Kwa hiyo ukiweka maandalizi tu mechi moja ukafikiri kwamba mechi hiyo ndio inamaliza kila kitu, hapana. Sisi tujiandae kwenye kila mechi, tuweke focus kwenye Muungano, tukapambane, tuchukue ubingwa, turudi hapa kuna dabi, tujiandae, tushinde, lakini tukumbuke kuna mechi nyingine nyingi. Unaweza kushinda dabi na usiwe bingwa kwa ratiba ilivyo. Unaweza kupata bahati kwenye dabi ukajisahau, pointi zimekuwa nyingi, labda tumeshinda sisi mfano, ukaangusha pointi. Na ligi yenyewe mmeona safari hii ligi imekuwa ngumu. Unaweza kuangusha pointi popote pale kwa sababu watu wamezidi kuimarika. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga tufanye maandalizi mazuri inshallah tupate matokeo.
Batakushukuru sana. Mfukuza kocha, mfukuzisha kocha.
Nani?
Mecky Maxime.
Hasa Maxime anakosa gani? Labda ana sababu nyingine.
Eh? Zile sita.
Sidhani kama zile sita ni sababu ya kumfukuza kocha Mecky. Labda kama kuna sababu nyingine.
Okay, wangefanya nini jana? Mechi ambayo hujui Pacome ni namba 6, namba 8, namba 10 au namba 11, huelewi. Humuelewi Allan Okello amecheza namba gani. Humuelewi. Yaani kiufupi ndugu zanguni, Yanga jana tulikuwa kwenye kilele cha ubora wa mpira wetu. Football yetu ilipatikana kwa 100%. Kwa hiyo sio Mbeya City tu, timu yoyote ingejichanganya kwenye quality ya Yanga ya jana, ile mzigo ulikuwa wa kwake. Kwa hiyo labda kuna sababu nyingine, lakini kama ni mechi ya jana wamemuonea tu, Labda hivyo.
Labda mwendelezo.
Maana nimesikia pia wamepigwa 5 pia mechi iliyopita.
Yanga wametoka kupoteza na Singida kule 5.
Na ndio wachambuzi mnashindwa kusema, wanafikiri kwamba hizi 6 zimekuja tu.
Zimekuja.
Mbeya hawakuwa bora hata mechi zilizopita huko. Walishashonwa 5 huko nyuma, si ndio? Kwa hiyo sisi tumepiga tu kwenye kichwa kile kile ambacho kilikuwa kina matatizo kidogo. Kwa hiyo meki kama kuna sababu nyingine. Lakini hizi 6 mimi niwaombe viongozi wa Mbeya City, Mungu awajalie afya. Watazishuhudia hizi.
Kuna kitu watakipata.
Sema kuna wengine ni wavumilivu. Tutawashona hizi na hawatafukuza watu. Kwa hiyo na wao kuna siku labda wanaweza kajutia wakamuomba radhi kwamba tulikosea, kumbe Yanga bana quality yake iko juu sana. Bahati mbaya tu wao umejichanganya, tumechukua 5 kipindi cha kwanza. Kuna wengine wanaweza kuchukua zaidi ya hizi kipindi cha kwanza, wala msiwe na wasiwasi.
Ally, mimi nitamani kukuuliza swali moja kuhusu, nimeona mjadala wa Allan Okello, lakini nimekuuliza swali kwa sababu kuna upande wewe ni mchambuzi pia. Katikati Okello alichambuliwa kama mchezaji wa kawaida na mchezaji ambaye kama si kitu chochote, lakini nimeona jana imebadilika, nimesoma maandiko mengi naona yako tofauti na ni wachambuzi hao hao, nikatamani kujua kutoka kwako kwa sababu wewe pia ni mchambuzi.
Unajua watu hawakuwa wamemfahamu Allan Okello alivyokuwa Uganda, pia alikuwaje. Last season akiwa MVP wa Uganda alianza hivi hivi msimu checheme checheme, huwa anaanzaga taratibu, alafu baadaye gari yake huwa inachanganya. Kwa hiyo kuna mengi bado mtayashuhudia kwa Allan Okello. Huu ni mwanzo ndugu zangu, wala msiwe na haraka. Tutashuhudia mengi sana kwa Allan Okello. Hata nyinyi waandishi, kama inatokea wakati mmekuja kwenye kazi kama hii, mnataka mtu wa kuwaassist kushika mic, tafuteni Okello. Atawaassist hizi mambo ya kushika mic.
Kwa hiyo ni master.
Chochote ambacho unataka kuasistiwa,
Mtaalamu wa kuassist.
Yupo Okello. Una mchumba unataka kumpelekea posa, mtafute Allan Okello.
Anakupa assist.
Atakuassist, utapata hilo goma, utaenda kuishi nalo vizuri. Kwa hiyo chochote ambacho Mtanzania unahisi unahitaji msaada, tafadhali wasiliana na Allan Okello akuassist kwenye jambo lako.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.